Mapenzi si macho tu, hata moyo huona, na wakati mwingine anayesikia zaidi si anayesema. Yeye alitembea na maumivu moyoni, amechoka na ahadi zisizotimia maishani. Kila alipopenda alishia kuumia, ndiyo maana akaamua kimya kuhamia. Akakutana na macho yasiongea maneno, lakini akasema mengi kuliko kelele za vinywa. Watende bubu, lakini moyo wake hai. Anapenda kwa dhati, hana hila wala tai. Wote wameumizwa, wote wamevunjika, lakini bado mioyo yao haijachoka kupenda. Je, dunia itawacha wawe huru sasa, au historia itajirudia tena? Nakupenda hata bila kusema.
Mbona mabegi tena vipi?
Huo ndio uamuzi wangu.
Ya haya. Ina maana hutaki kukumbuka hata mema yangu. Kweli?
Lecho, kwenye hili hapana. Yaani kosa ulilofanya na wema wako haviendani kabisa.
Mi sawa nakubali. Lakini mi bado nakupenda wewe ya haya. Nakupenda kweli.
Lecho, acha utoto. Sawa? Tena fanya haraka kabla jua halijazama. Naomba tu uondoke.
Hivi unajua siamini kama ndio unaweza kuongea maneno kama hayo.
Lecho, tumefika ukomo. Hapa ndio mwisho wetu kwa sasa. Samahani, lakini nikuombe kitu. Kama hutojali, nakuomba uhudhurie kwenye harusi yangu. Na kuahidi utakuwa mgeni muhimu sana katika sherehe hiyo. Tena utafurahi. Tafadhali naomba uwepo wako.
Nakupenda hata bila kusema. Oh, moyo wangu unasikia kilio chako kimya.
Sasa mimi nimekosa nini? Kosa lake mwenyewe. Kwa hiyo kumwalika kwenye harusi yangu limekuwa kosa. Hata hivyo hakuwa mtu sahihi kabisa. Ile ni funzo. Na amejifunza kweli.
Hata majeraha yakiumiza kila siku. Wow, wow. Ah, wow, wow. Mapenzi si macho tu, hata moyo huona, na wakati mwingine
Ngo ukita kwa ngoma ugela nginawe yao kangi wawewa. Kita kwa ngoma uge wanja nawe yao kangi wawewa. Wawewa. Ngo ukita kwa ngoma.
Ah, Bidashi. Sasa hizi.
Salama kwema.
Wema.
Vipi?
Naona uko kwenye mazingira yako.
Ndo maana yake fanya fanya usafi kidogo. Karibu.
Da, kweli. Ah, napenda mazingira kama nini?
Ndo maana yake mwenzangu, bila usafi unafikiri Mwanamke mazingira si unajua?
Eh. Ah, kweli bwana. Mimi napenda sana yani. Watu wasafi kama wewe? Ah, mimi napenda sana.
Mwanamke usafi. Lazima ukiamka ufanye mazingira yako yawe sawa.
Yaani natamani hivyo ulivyo.
Wewe unajimaliza mzee mwenyewe.
Eh? Si unajua tena? Unajua ukiona kitu kizuri lazima ukisifie. Sasa Bimaza, naomba tuongee kidogo.
Na maongezi na mimi? Ndio maneno yote haya yanakutoka. Kumbe unataka maongezi na mimi. Haya, karibu. Ngoja niweke kwanza fagio langu. Karibu basi tukakae pale tuongee. Karibu, nataka nikusikilize ulichoniitia. Karibu. Karibu.
Ah, asante Bimaza. Habari ya hapa?
Salama, vipi hali?
Sasa Bimaza, mimi yani mguu ulikuwa kwako. Kama ulikuwa kwako na jambo moja ambalo nataka nikwambie. Yani mimi nimekuelewa.
Kivipi?
Yani unajua nahitaji kuwa na wewe tuanzishe maisha.
Mbuya kuwenu. Kwa ukipia nyika. Pia kaduduka akuja. Yaani uzazika uko kwoshe. Uone vijana wao. Unione mimi mhondo. No uhondo wangu oshe ni waiza kuniambia maswala sayo. Huyo mtu wako dunga pepeo miguu.
Sikuelewi.
Yaani nasemaje? Kusema ukweli binafsi yangu, kwa hiyo swala uliloliongea kwangu yani inakuwa kidogo ni changamoto, kwa sababu yani mpaka sasa hivi nina majonzi, yani bado nina majonzi ya msiba wa mume wangu. Nipo kwenye kipindi kigumu sana kwa sasa hivi kusema kweli.
Bimaza, sikiliza. Unajua kufa kufaana. Sisi tuliumbiwa kufa. Kifo ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo hatujui leo atakuwa nani, kesho atakuwa nani. Kama Mungu amepanga mume wako kuondoka, basi ni nafasi ya sisi wengine kuanzisha maisha mengine, kwa sababu maisha lazima yaendelee.
Yaani hata sijui nikujibu vipi. Naomba basi unielewe. Kwa sababu nimekwambia kwa sasa nipo katika kipindi kigumu. Yaani mwa kipindi kigumu sana hivi hapa kwa kweli. Tangu mfiwe mume wangu. Yaani sina amani kwa kweli kabisa. Ushasikia kuti nikujibu mbwai, yani cha kukujibu. Na ukizingatia hiyo bado mwana mdogo sana. Mimi ni mtu mgema utei.
Yaani sikuelewi unaongea nini Bimaza? Tuongee tu Kiswahili.
Nasemaje? Nasemaje? Yani unaongea kwa wewe mwenyewe muoga. Ushaanza uoga mapema. Sijakukubalia, ushaanza kutetemeka, unaongea huko utatetemeka, utatazingizwa, utakuwa mvizingizwa. Ndio kukubalia. Yeye kukubalia.
Yaani ningekuwa sijiamini kweli ningekuja kukufuata. Yaani ningekutoa pale kuja kuongea na wewe hapa. Ningekuwa na ujasiri gani? Ina maana nimeamua kufanya ile ambalo nataka kulifanya.
Ila isiwe shida. Mimi nitakujibu tu. Nivumilie kidogo, nitakupa majibu.
Sawa. Mimi nitakuwa napita pita tu hapa ili kupata hilo jibu langu. Kwa sababu kweli nina lengo na wewe.
Ni sawa. Mimi nimekwambia nitakujibu. Wewe una wasiwasi gani? Wewe sio na wasiwasi, mimi nita simu zipo, nitakupigia simu nikiwa tayari.
Sawa. Tuombeane uzima.
Haya, karibu tena.
Haya, asante.
Angukie tena kwenye dhoruba. Waridi anacheza na moto wanaume.
Dunia sasa hivi kweli imevaa sketi.
Ah, kaka.
Ah, vipi mdogo wangu?
Fresh.
Safi vipi?
Fresh.
Naona umepumzika. Vipi lakini?
Fresh. Sasa kaka,
Eh.
yule mwanamke uliomsindikiza ana uzuri gani? Mbona mimi sioni mvuto wowote pale?
Jamani, siku zote vitu vilivyojificha ndivyo vinavyokuwa vitamu.
Ah, kweli mapenzi uchizi. Ndio maana nimejua kwa nini unajiita Chapa Ilale.
Ah, ni kweli. Mimi ndo mwenyewe Kasimu Chapa Ilale. Ni vipi kwema?
Ah, kwema. Sasa yote hayo mimi kuna jambo hapa nataka nikushirikishe. Nataka nioe.
Ah, jamani. Siku mbili hizi tayari ushazunguka zunguka, ushakamata kimtetea. Ah.
Yeah, nataka nioe, nimeshaongea na mama yake kila kitu. Hapa namsikilizia tu atakachoongea, tuanze kufuatiza vipengele vya mwanzo mwanzo vyote. Nadhani binti unamjua, sidhani anaitwa Watende. Mzuri.
Ah. Watende? Yaani yule binti ukimwangalia muonekano wa shepu, sura ni mzuri, anavutia. Lakini huwezi amini yule demu ni bubu.
Bubu? Ah. I see. Hey. Mbona kama nimeavaba?
Tena hapo umeakanyaga, ukisikia mtu kuacha ndala ndio hivyo.
Ina maana ule muonekano alivyokuwa mzuri, shepu, ni bubu.
Yule ni bubu. Ndio hapo ndani utaanza kusema eh.
Sasa itakuwaje?
Ah, maamuzi unayo wewe mdogo wangu. Kipenda roho hula nyama mbichi. Mimi siwezi kukuchagulia mke wa kuoa. Kama umempenda sawa, atakuwa shemeji.
I say sidhani kama kweli kuna mwanamke tena hapo. Kumbe mwana
Penda kuvamia vamia au sio? Nishirikishe kwanza kaka yako. Sio nakimbilia kimbilia tu.
Sijui nafanyaje.
Shauri yako. Utajua wewe mwenyewe kama utaamua kuoa, utaamua kuacha ni wewe, kwa sababu mapenzi bwana hayachaguliwi mtu. Sawa?
Moyo wangu unasikia kilio chako kimya, nakupenda hata dunia ikikataa.